Matukio ya motomoto, trending, habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Sasa Chuchu Hans amepata wasaa wa kufanya exclusive kupitia Wasafi kwenye kipindi cha Refresh, na wakati akifanya hiyo exclusive interview aliweza kufungukia kufanya kazi na Lukamba. Of course kama mnavyofahamu lately Lukamba amekuwa anajihusisha kwenye mambo ya filamu, yani amehamia kwenye kuigiza na amepewa shavu na Ray Kigosi pamoja na bibie Chuchu Hans. So wanafanya naye kazi kwenye tamthilia mpya ambayo wanatarajia kuilaunch hivi karibuni. Sasa Chuchu kapata nafasi ya kuongea kupitia Wasafi ikiwa ni moja ya kuitangaza hiyo filamu. Sasa wakati akiongelea akawataja wasanii ambao wameshiriki katika kuiandaa hiyo tamthilia, na alipofika kumtaja Lukamba, mtangazaji akaanza kumkandia na kudai Lukamba hana kitu, yupo anajitafuta, na Chuchu Hans katokea kumsaidia. Lakini Chuchu Hans akauma msimamo na kudai Lukamba ana kipaji na ndio maana wamempa nafasi ya kuigiza. Lakini mtangazaji akaendelea kuliumia msimamo hilo swala, huku akiendelea kukandia, jambo ambalo limemkera sana, yani nasema sana. Lukamba akashindwa kujizuia na hivyo akaamua kupitia ukurasa wake wa Instagram kumchana mtangazaji pamoja na crew nzima ya Wasafi WCB. Of course Lukamba alishare kipande cha hiyo interview vile ambavyo mtangazaji alikuwa akimkandia, na mwisho wa siku akambatanisha na caption akisema, punguzeni roho mbaya, sisi wote ni watoto wa maskini, tunahangaika kwa ajili ya familia zetu. Leo hii mpo kwa ajili ya kuaminisha watu pumbavu. Si ulikuwepo kwenye event ungekuja kuniuliza mimi hilo swali? Si mmepigwa marufuku sasa, roho mbaya nini? Najihangaikia mwenyewe ila bado inawauma vitu kibao mnanifanyia na kaa kimya. Riziki anatoa Mungu, toka na wewe uje huku nilipo, alafu ndo utajua. Mmeshindwa kunisapoti ila sio kuniongelea upumbavu, sitaki, acheni. Akaweka ile emoji ya kuonyesha peace and love akiwa amekasirika sana, na hapo anatutonya kwamba eti Diamond Platnumz amewapiga marufuku watangazaji wa WCB Wasafi kutoa kiki na airtime kwa Lukamba. Lakini ukiacha hivyo, hata wale ambao walikuwa ni marafiki zake tu Lukamba huko WCB Wasafi, saizi hawaruhusiwi kabisa kushiriki chochote na Lukamba. Sasa hiki ni kitu ambacho Lukamba mwenyewe anatutonya akidai hizo ni hila za Diamond Platnumz, na yote tu ni kwa sababu amechagua kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi, na so figisu figisu zimekwanza, yani zimeanza na zimeiva kinoma noma. Imekuwa hivi kwa watu wengi wanaojitoa WCB Wasafi. Tuliona kwa Rich Mavoko, Harmonize, Rayvanny pia amekuwa akifanyiwa hizi figisu, japo hajataka kuzizungumzia, lakini mara kadhaa amekuwa akitajwa sometimes kwenda kulia kwa Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimkazia. Mambo mengi yapo kwenye mitandao ya kijamii, lakini Lukamba ameshindwa kujizuia na amevunja ukimya kinamna hiyo. Una lipi la kusema mpenzi mtazamaji kwenye haya? Tafadhali lifunguke hapo chini kwenye comment section, na nakuhakikishia kabisa nitapita hapo kuweza kulisikia hilo ambalo wewe unalo kuhusiana na hii issue. Lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV. Subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali share na wengine waje kujumuika na sisi, na kwa pamoja tuendelee kukua na kupata uhondo huku tukifurahia story na trendi mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema. Langu jina ni Bi Aisha na kwa heri.